Mwelekezi wangu mapema tukianza kipindi, kuna picha moja ilikuwa inaonyesha tu kwamba iko kwenye ratili, ni ratili na ufisadi peke yake na ratili peke yake. Ilikuwa ni picha ambayo ilikuwa haionyeshi serikali wala nini, ilikuwa ni ufisadi na vile vyuma vya kupimia ratili ilikuwa vinaleta ujumbe muhimu sana kwa jinsi hali ilivyokuwa wakati ule wa nyuma, wakati serikali inaingia madarakani. Mambo mengi ilikuwa imeweza kuzungumzwa na ikawa hoja ya serikali hii inapokuwa inaingia inamwahidi nini Mkenya katika vita dhidi ya ufisadi, na serikali hii itafanya kitu gani kuhakikisha kwamba lile donda sugu ama jinamizi la ufisadi hapa nchini Kenya limeweza kukabiliwa ipasavyo. Miaka mitatu inakuja kufikia inapofika weekend ya rais kwa madarakani. Ratili yetu ndio ile ambayo iko pale hapo nyuma, kama wageni pia wataiona. Nataka kujua, je, sasa hivi ratili imefanyaje? Tumefaulu? Imeshuka chini? Yale mawe yamelemewa, imepanda juu? Na kama imepanda juu, changamoto ni zipi? Na kama imeshuka, juhudi gani ambayo serikali iliziweka? Na nitaanza moja kwa moja na ndugu yangu Gitungu Wamere, ni kutoka katika Mzalendo Trust. Tumeweza kuona rais hata kabla tuzungumze miaka mitatu, wiki mbili tatu akizungumza kuhusiana na kutofurahishwa na mienendo ya viongozi wetu vioneni, tayari akionyesha kwamba hajaridhika, kuna masuala ya pesa ambayo inatembea, madai mazito ambayo baadhi ya wabunge pia waliyakanusha, lakini alisema kwamba hilo swala lazima likome. Kwa ujumla, kwa hii miaka mitatu, kama Mzalendo, watu wa Mzalendo Trust, rais amegonga ndipo katika vita dhidi ya ufisadi?
Asante sana Rashid, na kwanza ningependa kushukuru kwa mwaliko huu kuzungumzia swala hili ambalo ni la muhimu sana katika nchi yetu ya Kenya, swala la ufisadi na kuongeza pia maadili katika Kenya, nchi yetu ya Kenya. La kwanza, ninapozungumzia swala la ufisadi, nitasema ya kwamba hamna juhudi zozote ambazo zimeonekana za kuangamiza ufisadi. Na ufisadi tunapozungumzia, hatuwezi uzungumzia katika miaka mitatu tu, kwa sababu hili ni swala ambalo ufisadi katika nchi yetu si matukio tu. Hatuwezi zungumzia matukio fulani ya ufisadi, kwa sababu ufisadi katika nchi hii umekuwa ni mfumo. Hata tukirudi hadi tangu tulipopata uhuru kama nchi, umekuwa ni mfumo ambao umekita mizizi katika maeneo yote yetu ya nchi, katika departments zote za serikali, katika levels zote za serikali. Tuende pale katika level ya executive, bunge na pia katika makoti yetu. Kwa hivyo hili ni swala ambalo hatufai kulizungumzia tu, tunafaa kuonyesha msukumo ule wa kuwezesha kupigana na huu ufisadi.
Kwa hiyo Gitungu, kwa maoni yako nasema hatujafanya lolote kwa miaka mitatu
Hakuna lote ambalo limefanywa, hakuna juhudi ambazo tumeziona.
kabisa. Haujaona mchakato ambao unaendelea hapa wa juhudi? Wakati mwingine tunaona kwamba watu wanaitwa, wanaulizwa maswali. Tumeona pia vile vile tume hiyo umezungumza ya madini kupambana na ufisadi ikijaribu, ikijitahidi kuweza kuzungumza. Unaposema kwa miaka mitatu hakuna mgala muwe, lakini haki yake umpe, hakuna kabisa.
Mchakato tu si juhudi, kwa sababu Rashid, wacha nikuelezee, kama ni sheria ambazo zinafaa kuangamiza ufisadi katika nchi hii zipo. Kama ni taasisi ambazo zinafaa kuangamiza ufisadi nchi hii zipo. Lakini lile ambalo ninasema hatujaona msukumo ule kutoka kwa watu fulani. Wacha nikwambie, sheria tu, mchakato tu ama taasisi tu haziwezi angamiza ufisadi. Wacha nikueleze, hata ukiangalia nchi ambazo zilizoendelea, nchi ambazo maadili yanafuatiliwa, si sheria ambazo huunda nchi, ni watu wakuu, watu walio na maadili, watu ambao wana heshima kwa taasisi, watu ambao wameamua, viongozi ambao wameamua kwamba wataangamiza vitu ambavyo ama aspects ambazo zinafanya uongozi usiwe bora. Kwa hivyo shida katika nchi yetu, shida katika vita katika ufisadi katika nchi hii ni shida la uongozi. Kwa hivyo hatujaona viongozi ambao si mchakato tu, viongozi ambao wana huo msukumo, viongozi ambao wana maadili, viongozi ambao lile ambalo wanalolisema wanamaanisha. Kwa hivyo Mchakato tumeona, lakini juhudi ambazo zina msukumo hatujaziona.
Naam, bila shaka na maeleza bila kupesapesa macho, anasema wazi kwamba miaka 3 yeye akiwa anawakilisha Mzalendo Trust hakuna chochote. Anasema manake maneno sio uwajibikaji. Tumeona maneno, tumeona harakati za hapa na pale, anasema kwamba hazimaanishi kwamba wana nia.
Na napenda kuongeza, nipe tu dakika moja.
Naam.
Unapoangalia orodha ile ya Transparency International, ile ambayo inaorodhesha nchi ambazo ni fisadi zaidi katika duniani, Kenya haijasonga hata, kwa sababu imekuwa ikiorodheshwa pale, hata ikisonga inasonga kutoka nambari 123, pengine inasonga inakuwa nambari 121, pengine inasonga inakuwa 122. Kwa hivyo hatujaona zile indicators, hatujaona kusonga, haijasonga. Bado Kenya inaorodheshwa kama nchi ambayo ni fisadi katika dunia.
Seme kitu. Veron Ochola wakilisha 9, miaka 3, Mzalendo Trust wameweka wazi kwamba hamna kitu. Wewe unasemaje?
Asante sana Rashid kwa kutualika hapa, na sisi kama TISA na pia vile tunafanya kazi na Mzalendo Trust, ningependa pia kusema hakuna ile imefanywa kupigana na ufisadi. Ukiangalia vile hii serikali ilikuja kwa uongozi, walisema ya kwamba watapigana na ufisadi, lakini vita saizi ukiona vita kati ya parliament na executive, hiyo pekee inakwambia kwamba vita ya ufisadi haijafika ile kwa matarajio tulikuwa tuna expect kama wananchi. Sababu ukiona president anaamka siku moja anaanza kusema parliament ni corrupt, na pia parliament wanasema hapana, hii ilianza na wapi? Na executive. Hiyo inakwambia kwamba kuna shida, hatujafika ile kiwango tulikuwa tunatarajia,
Kwa hiyo bado
hatujafika.
sema kitu Elijah.
Nashukuru sana kwa mwaliko huu. Kwa mtazamo wa Tume ya Haki ya Kutetea Haki za Binadamu ya Kitaifa, mtazamo wetu mwanzo ni kusema kwamba ufisadi ni adui mkubwa wa haki za binadamu na pia ni adui wa maendeleo katika nchi yetu. Kwa sababu ufisadi ni jambo ambalo linaathiri miundo msingi yetu ya kijamii na kiuchumi na pia za kisiasa. Kwa swala lako ambalo je, kama serikali hii imeweza kufanya juhudi, kwa mtazamo wangu itakuwa tofauti kwao. Ningesema kwamba serikali hii imeweza kufanya juhudi mbalimbali.
Jitihada. Naam.
Kwa mfano, imeweza kubuni sheria kwa mfano ya migogoro ya maslahi au conflict of interest, ili kuweka mikakati kuhakikisha kwamba wafanyikazi wote wa serikali wasiweze kujiingiza katika mikataba ambayo ataweza kuwanufaisha ama kuweza kuinterfere na mwelekezo wao. Pia imeweza kutoa mwelekezo jinsi ambavyo ikiwa utapata migogoro ama utapata interest yako inaweza kuaffect kazi yako kama mfanyikazi wa serikali, basi ni vyema iwekwe katika orodha na uweze kujiondoa katika juhudi hizo. Hivi itaweza kusaidia ili wafanyikazi wa serikali waweze kutenda kazi na kufanya juhudi za kuboresha utendakazi katika umma na iliweze kukinga ufisadi. Pia kuna juhudi nyingine, kuna hii sheria ambayo linafuatilia mali ambayo imepatikana kwa njia isiyofaa, haswa ambayo ina deal na issues kama money laundering. Inaweka mikakati kuhakikisha kwamba kuna ushirikiano dhidi ya taasisi mbalimbali za serikali kufuatilia mali ambayo imepatikana kwa njia ya haramu, kwa njia ya kifisadi, na kuweza kurudisha katika serikali mali hii ambayo aidha ama fedha ambazo ziliweza kupelekwa kwa njia na kutumika kwa njia ambayo isiyofaa. Kuweka mikakati na sheria kama hizi zinaweza kupigana na ufisadi na inakuwa ni zana muhimu ambazo zinaweza kuweka mfumo ambao utaweza kukumbana na ufisadi. Pia tumeweza kuona katika idara zetu za mahakama kuna visa vingi vya kaunti, Kuna ile ile tume ya maadili na kupambana na ufisadi wameweza kuwasilisha kesi na katika kwa mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma kuhakikisha kwamba kuna kesi ambazo zinaendelea.
Na zinafuatiliwa kwa karibu.
Kwa mfano, yes, kwa mfano kuna zaidi ya magavana 5 na wabunge 12 ambao saa hizi wanafanyiwa uchunguzi na pia wamewasilishwa katika ambao wana face hizi corruption charges. Sasa kutokana na juhudi hizi hatutaweza kusema kwamba hakuja kuwepo na mfumo wa kujaribu kutatua ufisadi. Ni muhimu tuangazie kwamba ni jambo ambalo hatutaliwachilia tu kwa serikali hii, na ni jambo ambalo linahusiana na maadili zetu za kijamii, na pia kama kuna uozo ama jinsi ambavyo desturi zetu zimekuwa. Je, ikiwa nitatumia nafasi yangu kama mfanyikazi wa serikali kujinufaisha na kukiuka haki za wengine, aidha kwa kuwanyima nafasi ya kupata huduma za kijamii, basi tutakuwa tunakiuka sheria zetu ambazo tumeziweka katika katiba.
Naam, na ni swala ambalo naweza kuuliza kwamba je, Viron na Gitungu ulikuwa kwa muoni jitihada hizo, takuja kwenu, maanake ameweza kulainisha baadhi ya mambo kimtazamo wake. Anasema kwamba tumeweza kuona kwamba kuna sheria zimeletwa ambazo zinazuia pia wale ambao wako serikalini ambao wanashikilia nyadhifa muhimu kutofanya biashara na zile na serikali ili kuhakikisha kwamba tunaziba ule uwezekano wa kujinufaisha wao wenyewe na ufisadi ukafanyika. Amezungumza kwamba kuna zile mali ambazo ziliweza kuchukuliwa ama ziliweza kuibwa ama kuporwa kuweza kurudishwa. Ni baadhi tu ya mambo ameweza kuyazungumza ambao kia anasema serikali kwa kweli imepiga hatua. Hatujafika mahali mbali sana, lakini anasema kuna masuala ya kusema kwamba hapa kwa kweli tukikaza sana tutaelekea mahala pazuri. Kama mwana uchumi tunasema kwamba ufisadi ndio ambao ukipigwa vita utaimarisha uchumi wa taifa letu la Kenya, lakini ufisadi ukipewa nafasi ya kushamiri unayumbisha ustawi na udhabiti wa nchi yetu ya Kenya. Hapo ulipo, tumefaulu ama hatujafaulu?
Kwa kweli, kwa ile kimombo tunasema you can't say it any better. Kwa hivyo kujibu tu swali lako alafu nitaelezea ni kwamba hatujafaulu, na si kwamba tu hatujafaulu, tumeenda deeper ama tumesink deep katika mambo ya ile ya kuwa na ufisadi. Kwa kweli umekithiri zaidi kuliko ulivyokuwa, tuseme kwa miaka mitatu minne ilivyopita, kwa sababu tunaangalia miaka 3 ya serikali iliyoko. Na mwenzangu hapa amesema vizuri kwamba serikali imeunda sheria, imetengeneza sheria za kudhibiti ama kukabili yale mambo ya ufisadi, lakini kwa kweli hatukuwa tunahitaji sheria nyingine kukabili mambo ya ufisadi, especially katika maafisa wa kiserikali. Mimi siku zote nahubiri document inaitwa Katiba ya Kenya. Hiyo ndio guiding principle ama tunasema ile ndio Biblia ambayo yale mambo yote tunafanya yanatuongoza. Na kwa sana mimi naangalia chapter 12 ya katiba, ambapo pale tunaangalia kuna ofisi za zile ambazo zinazingatia ama zinaangalia mambo ya conflict of interest na mambo kama yale ya ufisadi, yani ile kufuja pesa za umma isiendelee. Kwa hivyo ukiangalia chapter 12 part 7 utaona kuna pale ofisi ambayo tunaita ya control of budget. Ile inaangalia kwamba budget isitumike nje ya yale makadirio yale yamewekwa.
Makadirio yaliyo
Na kwa sana unaangalia unaona kama maafisa wa serikali wamekuwa wakitumia pesa sana nje ya makadirio, alafu wanaleta kitu inaitwa ratification. Ratification ni kwamba utumie pesa. Kama sasa nafikiri rais amekuwa safarini, si haitakuwa ni maajabu ukija usikie ile chartered plane sasa ni kama sasa ndio inakuja kufanyiwa ratification. Kwa hivyo alitumia pesa nje ya budget. Kwa hivyo mambo yamekuwa yakiendelea. Control of budget anaangalia hiyo. Tukija tena tunaangalia 229, article 229 inaangalia mambo ya Auditor General. Ule anaangalia zile audits. Anaangalia zile mkaguzi wa hesabu, anakagua, anaona hapa hamkufuata sheria, hamkufanya lile, hamkufanya lile. Kwa hivyo hiyo document inaitwa katiba ndio inafaa ikuwe guiding principle, na hiyo ndio mwanzo kabisa. Ukiangalia tena ukiendelea, kuna document tunaita PFM Act. PFM pia inaangalia vile ambavyo unapofanya biashara ama wakati Unashirikisha pesa ya kiserikali mahali, aidha ni wewe umepewa zile nguvu za kutumia ama ni ile ofisi yako, kuna ile mikataba ambayo unafaa uweke. Ukiangalia tena kuna document ambaye mimi nimekuwa mkurugenzi pale Kenya National Trading Corporation ama KNTC. Kabla mfanye board meeting yoyote, kuna ile document inaitwa conflict of interest. Hakuna board hata moja inaanza katika parastato zote bila kusaini ile conflict of interest. Useme wewe kwa hii jambo hauna conflict, na kama uko nao basi usikue kwa ule mkutano, ujiondoe. Na kwa hivyo kando na katiba, kando na PFM Act, kuna ile document inaitwa mwongozo ambayo watu wengi hawaijui. Mwongozo ni document ambayo inaonyesha vile ambao wale wanaofanya kazi na serikali na wako na pesa ya serikali vile watatumia hizo pesa ama vile wanafaa waratibu zile pesa. Kwa hivyo tukiangalia kwa kweli, mimi nafikiri tumekithiri ama ufisadi umekithiri zaidi.
Na ndio hapo alikuwa nataka kuja hapo tusaidie John, uweze unaposema kwamba tumeenda yani ufisadi umekithiri zaidi hata kushinda miaka 3 na 4 iliyopita, ni nini ambacho kimekuonesha?
Naam.
Kwa sababu lazima tuzungumze na ushahidi tulionao. Ni vitu gani unaweza kusema kwamba Rashid, ukiangalia hili na hili na hili ni wazi kwamba ufisadi kwa serikali iliyopo umesonga juu zaidi kushinda serikali zilizopita?
Kweli kwa kweli.
Ni nini?
Naam, asante Rashid, na kwa ni mzuri basi hata mahali tumefika basi na mimi nitoe disclaimer niseme Kiswahili utanikubalia nizungumze pia kwa Kiingereza kwa sababu nataka ndio ieleweke, nisi struggle sana na Kiswahili, sijatoka kule pwani.
Haina neno. Hamna shida. Haina tatizo.
Tunapoangalia na umesema nitoe ushahidi, kuna kile kitu tunaita parameters.
Naam.
Wakati unapofanya exercise yoyote kuna vile vipimo. Nafikiri hiyo ndio sahihi kusema vipimo ama parameters zile ambazo tunaangalia.
Ni sawa.
Wakati unaangalia ufisadi unafanya nini katika jamii ama economies, basi kuna zile parameters. Mwanzo tuangalie kama kuna mambo ya economic growth, ile kukua, ile uchumi umekua. Sitakujibu wewe mwenyewe unajua uchumi umekuwa hujakuwa, kwa sababu ufisadi una stifle economic growth ama unafanya kusikue na economic growth. Kwa hivyo hata kama si mimi unataka nijibu, mimi nataka leo tuwe na mazungumzo na tujadiliane pia na anayetutazama leo, tukue yeye atuambie yeye mwenyewe, na ndio hiyo sasa mimi nataka na gharama ya maisha ndio nataka niweke zile parameters, yeye mwenyewe atapima kwa katikati ya 1 hadi 10 atasema.
Atuambie kama uchumi umeimarika na gharama ya maisha na vitu kama hivyo.
So, kwa hivyo tumezungumzia mambo economic growth. Ukiangalia mambo ya cost of doing business ama ile gharama ya kufanya biashara, kwa sababu wakati kunapokuwa na ufisadi gharama ya kukua biashara basi inaenda juu. Mimi nataka mtazamaji aniambie gharama ya kufanya biashara imeshuka ama imeenda juu. Ukienda kule ofisi kutafuta zile document, labda unataka labda kupata document kule kwa county ile single permit business, ama unataka kwenda kule KRA na mambo kama hayo, yeye mwenyewe ataniambia kama cost of doing that business onboarding to a business imeenda chini, imeenda juu. Mimi napima parameters, umeniuliza nitoe ushahidi. Kuna kitu inaitwa inefficiency in spending ama kule kufuja pesa. Kwa hivyo mimi nataka mtazamaji ataniambia kwamba anapoangalia serikali anaona kwamba pesa zake zile ametoa kama amelipa kama ushuru zinatumika apendavyo ama zinafujwa. Kama zinatumika apendavyo, basi tutajua ufisadi umeshuka. Kama zinafujwa, ufisadi umeenda juu. Ndio maana nasema kumekithiri. Na kupatia parameter zingine za inaitwa worsening poverty ama kule
Maskini.
umaskini unaendelea. Basi mimi ningetaka niulize, wakati miaka 3 mbele, kabla ya miaka 3 wanafunzi wale walikuwa katika university, wale walikuwa katika polytechnics, TVET, watu wameendelea kusaidika, wazazi wameweza kuendelea kuwalipia ama wameshindwa. Ukiangalia ile poverty index ilivyokuwa kabla ya miaka 3 ipo ama imesaidika? Yaani mtu anaweza jikimu kimaisha kuliko mbeleni. Kama miaka 3 ulikuwa unakula 3 meals per day, kwa sasa hivi utakula 3 meals per day. Kwa hivyo nataka tuulizane yale maswali. Kuna kitu kinaitwa inequality. Inequality sijui Kwa Kiswahili pia utanisaidia.
Ukosefu wa usawa.
Ukosefu wa usawa. Yaani katika wakati mambo inafanyika katika society, ningetaka mtazamaji aniambie kwamba kama kuna usawa, kama ni ajira zinapopatianwa, kama ni ile kandarasi, kuna usawa, kwa sababu ufisadi basi unaleta inequality, inakuwa hakuna usawa. Ni muhimu sana tuyaulizane haya maswali. Ukiangalia mambo mengine, kuna kitu tunaita poor public service ama ile services ambazo zinapatianwa katika public. Lazima tuangalie tuone, wewe ukienda katika public, wewe umeenda hospitali, umeenda mambo ya security, yale mambo yote ambayo yanapatianwa katika public. Twende mambo ya security. Kulingana na miaka mitatu ilivyokuwa na vile sasa hivi iko, miaka mitatu ni vizuri ujiulize, ungeibiwa ama sijui ile kupigwa ngeta tunahitaji ile. Town mchana, kwanza Nairobi capital city. Mimi siongei mambo ya town zile za mashinani kule. Kwa hivyo ni vizuri tuulizane, kwa sababu wakati kuna ufisadi basi kunakuwa hata security inakuwa, public service inakuwa haipo. Ukienda hospitali miaka mitatu ungepata dawa, ama sasa hivi ndio unapata dawa kuliko ulivyokuwa unapata miaka mitatu. Umeniuliza niweke ushahidi, na mimi hizi sasa napima na parameters zile ambazo scientifically zile zinakubalika scientifically. Mambo mengine ambayo basi ningetaka pia tujiulize kama kuna ile tunaita DFIs, Direct Foreign Investments. Ukiangalia miaka mitatu ambayo ilikuwa na sasa hivi, wale wawekezaji kutoka nchi za nje wanaendelea kuja ama wanaendelea kupotea? Kwa sababu wakati kuna ufisadi na kunakuwa na gharama ya juu ya kufanya biashara na kukuja labda kupata yale makaratasi, direct foreign investment zinashuka, kwa sababu wale wawekezaji kutoka nje basi wanaona gharama ya kufanya biashara katika nchi ya Kenya ama nchi yetu inakuwa juu sana. Na kunapokuwa na yale mambo mengine pia nimesema unpredictability ama Kiswahili pia at least nimetoa disclaimer nimesema, lakini wakati kunakuwa na ugumu wa kufanya biashara, basi mimi ningetaka kuwauliza watazamaji, wawekezaji wamekuja kwa sana Ama wameshuka?
ama wachache? Na unaposema John, usio na wasiwasi, kwa sababu wanahabari wetu kutoka sehemu tofauti wamezungumza na Wakenya kwa wingi tu.
Naam.
Na labda pengine nitakuwa natoa nafasi tuweze kusikia na mtanipa nafasi pengine tuanze, manake kama mnavyosema tuanze na Machakos kwa kifupi tu, alafu baadaye tuje tuangalie ninachozungumzia, kwa sababu hapa ndugu yangu Elijah anasema kwamba mgala muua haki yake umpe. Serikali imejaribu lakini ndugu yangu hapa John Vairon na Gitungu anasema hapana, kuna maneno mengi lakini uwajibikaji ni mchache mno, hivyo basi ufisadi. Na mnazungumza ufisadi kwa sababu mnauzungumza ufisadi ama mnazungumza ufisadi kwa sababu ni serikali hii? Pia nitakuja kuwauliza baadaye.
Na
nitakuja baadaye John kuuliza, lakini kwanza tuelekee Machakos tukapate watu wa Machakos wanasemaje.
Naam, leo tuko hapa katika eneo la Tala ambapo tutapata fursa kuongea na wananchi katika swala zima la ufisadi katika mada ya leo. Wacha tusikie wanayapi kutoka ili eneo.
Tukiangalia katika hii issue ingine ya empowerment, juzi tumeona hii empowerment ya bodaboda, hiyo ni upuzi mtupu, sababu tunaona madege inaruka kila mahali ikienda kila mahali, na ni pesa ya mafuta inatumika mingi. Hata hiyo pesa wange convert ndio iweze kupewa watu wa bodaboda.
Ile kitu mzuri tukiangalia katika mambo ya ufisadi na katika hii mambo inaendelea katika serikali, naomba serikali iangalie hii pesa hii mingi ile inatumika huko nje, hakuna usaidizi wananchi, sisi kama sisi wananchi tunasipata. Na ukiangalia sana shule saa hii watoto wanalia kila mahali, watu wanalia, wakiuliza ni maneno ya corruption. Ningeuliza tu President William Ruto angalie hii jambo muhimu. First priority ni zile vitu zinazoleta zinazoumiza mwananchi.
Sana sana tukiangalia kuna hii swala ya SHA. Mimi kama mwananchi unapata mimi mwenyewe nimelipa SHA. Wakati naenda pale hospitali, wakati huo mimi nakuwa mimi ni mgonjwa, lakini ukienda pale unaenda unasikia SHA inafanya kazi. Ukienda pale unaenda unaambiwa SHA ifanye kazi. E.g. for example, mimi nilikuwa na mgonjwa alikuwa hospitali, nimemlipia hadi next year. Lakini ukienda pale unaenda unaambiwa ati kadi yake ya SHA iliweza kufungwa. Ukiuliza kwa nini kadi yake iliweza kufungwa, Ukienda ukiuliza unaambiwa si wao walifunga, unatumwa kwa ofisi za SHA. Unaenda kwa ofisi za SHA, wanaenda wanakuzungusha. Nataka kusema hiyo ni upusi mtupu. Hakuna SHA inafanya kwa Kenya yetu. Hiyo ni upusi mtupu na hiyo ni kudanganywa. So kile ninaweza omba President Samoei William Ruto ni utuangalilie vitu zingine kama SHA. Hata SHA inaweza rudishwa ikuwe kama NHIF. Hata NHIF ilikuwa inatusaidia. Ukiangalia
Nchi yetu ya Kenya iko na corruption ya hali ya juu katika hii dunia. Kitu ya kwanza tunasikia ya kwamba kuna devolved units ama devolved government. Devolved government ni kumaanisha ya kwamba ugatuzi umetolewa pande kutoka kwa serikali kuu kukuja kwa kaunti. Na kwa hivi sasa unapata ya kwamba rais anasema ya kwamba amepeana hii wizara kwa kaunti na anaifuatilia, anafanya ile kazi ambayo governor angefaa kufanya. Tunaomba ya kwamba kama ni pesa ya ugatuzi ukipeana kwa upande wa health, ya kwamba tuko na minister wa health kutoka kwa county government, na ukiangalia pande ya national government ndio wana control from the top. Tunaomba ya kwamba rais akisema ya kwamba ugatuzi wa health uko katika county government, aachilie pesa na afanye oversight kutoka kwa national government.
Hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka eneo la Tala katika kaunti ya Machakos, ambao wengi wasema ufisadi umekithiri katika nchi yetu ya Kenya. Kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Naam, tukatuende mdogo mdogo, eneo baada ya eneo, na tupate maoni kutoka kwenu. Na nafikiri kwamba ingekuwa vizuri kabisa tuje kwako Wameru, umeweza kusikia wananchi wanavyozungumza na pia mmeweza kusikia leo wakizungumza. John anasema ukiangalia vile viashiria vilivyopo nchini Kenya vinakuonyesha wazi kwamba hali ni ngumu, na ameweza kuvieleza kimoja baada ya kingine: gharama ya maisha, uchumi kuyumba, anasema kutokuwepo kwa usawa katika nchi yetu ya Kenya. Ni baadhi tu ya machache ameweza kuzungumzia kwamba hivi, lakini pia kuna upande ambao pia labda pengine serikali itakaa iseme kwamba kweli mnaposema hakuna hatua zilizochukuliwa, lakini zipo asasi ambazo zimepewa uhuru wa kutekeleza majukumu yake, kwa sababu yote hayasukumiwi mtu mmoja, kwa sababu zipo asasi zimepewa nafasi kutekeleza majukumu yake tena kwa uhuru, na kama zinashindwa kutekeleza majukumu yake isiambiwe kwamba serikali ya mtu fulani imefeli. Ni jukumu letu sisi kuweza kuzishinikiza baadhi ya asasi ambazo zimeweza kutwikwa jukumu kuhakikisha kwamba zinawajibika. Na nyinyi kama Mzalendo Trust mnatakana muwe mstari wa mbele, kama ni bunge kuwajibika muwe mstari wa mbele, kama ni seti, kama ni EACC, tumefanya nini sisi kama Mzalendo Trust?
Rashid, nilipoanza mazungumzo haya nilianza na kuweka mandhari, context. Nikasema tunapozungumzia ufisadi hatuzungumzii, siwezi taka kuzungumzia ufisadi nikiangazia serikali tuliopo nayo hapa, kwa sababu nilianza nikasema ufisadi umekuwa ni mfumo ambao umekita mizizi katika jamii yetu hapa nchini. Wakati unapotaja taasisi kama vile EACC, kama vile bunge, kumbuka taasisi hizi zinafanya kazi katika mandhari ya kisiasa, na kama hakuna kitu ambacho tunaita in English political will, asasi hizi, taasisi hizi haziwezi fanya kazi vilivyo. Kumbuka wale ambao wanafanya kazi katika EACC wameajiriwa na bunge, wengine majina wanapelekwa katika bunge. There is a political process ya kuappoint hawa watu kazi. Wabunge wetu ambao, na bunge ni taasisi ambayo ni kuu zaidi ya kuhakikisha kwamba kuna maadili, kuhakikisha kwamba kuna wazi na kuhakikisha ya kwamba taasisi zingine zote zinafanyiwa uangalifu na hakuna ufisadi. Lakini unapoangalia bunge letu, je, kuna hiyo political will ya kuhakikisha bunge letu linafanya kazi likiwa huru? Juzi rais amesimama katika Devolution Conference akaangazia kidole akasema bunge letu ni fisadi, lina corruption. Lakini turudi nyuma tuseme wabunge hawa wamechaguliwa katika chama. Je, vyama vya kisiasa vina maadili ambao wanachama wake wanafaa kufuatilia? Na kama vyama vina maadili ambao wanachama wanafaa kufuatilia, je, kuna kiongozi wa chama ambaye anafaa kuhakikisha wanachama wake wanafuata maadili fulani? Rais si ni kiongozi wa chama? Je, hawezi ita wanachama wa chama chake na kuambia chama chetu kina maadili haya na mnafaa kufuatilia. So tunapozungumza maswala haya yote tuyaweke katika muktadha fulani. Tumekuwa na tuhuma ambazo wakati bunge linafaa kupitisha maswala fulani, kitengo cha executive, tuhuma kunazo, huwa wabunge wanaitwa na wanahongwa ili wapitishe maswala fulani, ili wafanye kitu fulani ambacho pengine executive ingependelea. Na tuhuma hizi tumesikia kama wakati ambapo kulikuwa na impeachment, tuhuma hizi tumesikia wakati ambapo kulikuwa na kupitisha kama finance bill. Tuhuma hizi zimekuwapo na tuhuma hizi hazijakuwa katika regime hii tunayo ama serikali hii tunayo. Tuhuma hizi zimekuwepo. Kwa hivyo katika siasa zetu, katika vile ambavyo siasa zetu zimepangwa, vile ambavyo nchi yetu ilivyo, ufisadi umekita na umekuwa katika taasisi hizi. Kwa hivyo tukitaka kuangamiza ufisadi, tuangalie yale maswala ya msingi. We go back to the basics.
Lakini unapozungumza hilo maelezo yako unaibua swala mala ni zito. Kwa sababu unaibua swala kwamba wakati umefika labda pengine turudi tuiangalie katiba yetu vizuri mno, na pia tuangalie kwamba kuna majukumu mengine ambayo yanapaswa yasifanywe, yawe yanafanywa na kamati huru ya kando, kwa sababu ukiangalia kama zile asasi muhimu lazima tupeleke majina bungeni, majina yaorodheshwe, yakapigwe msasa, watu waangalie, alafu yarudi yakubaliwe ndio yaweze. Kwa hiyo kama unasema kwamba kwa mtindo huo tutakosa uhuru wa hizi taasisi muhimu kutekeleza majukumu yake, nafikiri ni swala ambalo kama alivyozungumza, kama tunafuata katiba yetu ya Kenya, inafika wakati lazima turudi tena kwenye katiba tuangalie ni wapi tuliweka vipengee ambavyo lazima tuweze kuvirekebisha tena ili tukatafute yale meno ambayo unayatafuta wewe Wamere.
Hatufai kurekebisha katiba yetu. Nilipoanza nilisema sheria tunazo na mingi sana na nzuri ambazo zina, kama tungezifuata, kama tungezitekeleza, hatungekuwa na matatizo ambayo tunayo kwa wakati huu. Kwa mfano, bunge letu, katiba yetu imeliweka bunge letu likiwa huru kifedha, kila kitu bunge letu liko huru. Turudi katika chapter 6. So bunge ni huru na ni taasisi ambayo inafaa kuwa ina watu ambao wanaheshimika, watu ambao wana maadili ya kiwango fulani. Na ndiposa tukaweka chapter 6, ile sura ya 6, na tukasema viongozi ambao tunafaa kuwa nao katika nchi hii, viongozi ambao wanafaa kutekeleza katiba hii, viongozi ambao wanafaa kutekeleza sheria hizi, wanafaa kuwa na tabia kama hizi, wanafaa kuwa na maadili kama haya.
Lakini sasa nitakuuliza swali Wamere, kwa sababu wewe unazungumza kitu ambacho kama ulivyosema kwamba tumekuwa tukiona sisi katika taifa letu la Kenya, yapo katika maandishi ama yapo katika utekelezaji? Kwa sababu tushasikia mara nyingi tukasema kwamba hata kile kipengee cha uongozi na maadili ambacho kipo katika katiba yetu ya Kenya, wakati tunapiga msasa viongozi mchakato twende katika uchaguzi, watu wengi husema kwamba kipengee kile hiyo hakifanyiwi haki, tendewi haki. Ndio maana tunasema kwamba tunapata Rashidi ambaye ana tuhuma nyingi tu sana, lakini kesho chama kitamuidhinisha na pia kule atapitishwa kawanie kitu fulani. Kwa hiyo na tukija tukisema kwamba katika mchakato wa kuchagua wa viongozi ambao wanasimamia hizi tume za kupambana na ufisadi, ni mchakato ambao majina yao yanapelekwa wapi? Majina yakitolewa yanapelekwa wapi akapigwe msasa?
Yanapelekwa bungeni.
Na bunge na pia umetutahadharisha ukasema kwa sababu linaendeshwa kwa muktadha wa kisiasa, basi siasa lazima zitashamiri.
Yeah.
Sasa tufanyeje ili kuweza kujitoa hapo?
Kufupisha point yangu ninasema hivi, sheria tunazo, kwa kimombo legal framework tunayo, sheria nzuri sana, nzuri sana, lakini watu wa kuzitekeleza hizi sheria ili tuwe na nchi ambayo tunafaa kuwa nayo, watu hawapo.
Naam. Seme kitu anasema kwamba sheria ziko sawa kwa mujibu wake, na nitakuja kupata maoni baadaye, lakini wale watu wa kutekeleza sheria hizi hawapo. Kwa tunakubaliana kwamba sio mtu mmoja, ni watu ndio wanaweza kupambana na vita dhidi ya ufisadi, ila kuna mmoja ambaye ni mkuu wa taifa, lazima pia naye aoneshe kwa ishara ya maneno na vitendo kwamba naye pia kwa mstari wa mbele kupiga vita ufisadi. Nafikiri ndio kauli yake Gitungu Wamere ambaye anawakilisha Mzalendo Trust. Nitakuja kuchukua maoni kutoka sehemu tofauti tofauti, lakini tukirudi pia tujaribu kuwaelimisha hawa viongozi, hawa ambao wanashikilia taasisi, ni mambo gani nyinyi mnaamini kwamba wakiyafanya, John, utakuja kusema kwamba ufisadi unazidi kwenda chini? Maanake lengo letu ni Tuupige vita ama tufurahia tukiwa nchi yetu ni fisadi? Tufurahi, sivyo? Kwa tujaribu kutafuta suluhisho. Baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunazungumza na Wakenya kutoka sehemu tofauti tofauti, lakini kwa kiasi fulani wamekubaliana hawa viongozi, licha ya Elijah kusema kwamba kuna jitihada, wengine wanasema kwamba bado tuna kibarua na lazima tuwajibike sana kama ni kufaulu katika vita dhidi ya ufisadi. Mtazamaji, tutakuja na mengi baada ya muda usiokuwa mrefu. Tuelekee Busia, tuelekee Taita na maeneo mengine ili tusikie Wakenya wanasemaje. Lakini sasa tuende mapumzikoni.